Online TV.
Morogoro oye! Gairo oye! Mheshimiwa Samia oye! Asanteni sana, naomba tutulie. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa heshima kubwa naomba nichukue nafasi hii nikukaribishe kwenye hospitali ya wilaya hapa Gairo. Kabla tujaendelea, naomba pamoja na mwenyeji wako Mheshimiwa Mohamed Omar Mchengerwa, mbunge, waziri wa TAMISEMI, na Mheshimiwa Ummy Mwalimu, waziri wa afya, naomba utambue uwepo wa waheshimiwa mawaziri wafuatao. Tunaye Mheshimiwa Waziri wa Maji, yuko Mheshimiwa Waziri wa Mifugo na Uvuvi, tunaye Mheshimiwa Waziri wa Mambo ya Ndani, Mheshimiwa Waziri wa Maliasili na Utalii, Mheshimiwa Waziri wa Ardhi, Katiba na Sheria, Mheshimiwa Waziri wa Viwanda na Biashara, tunaye Mheshimiwa Vijana Kazi, au Naibu Waziri wa Ujenzi na Ushirikiano wa Afrika Mashariki, tunaye pia Mheshimiwa Naibu Waziri wa Nishati na tunaye Waziri wa Madini. Mheshimiwa Rais, mbua uwepo wa waheshimiwa kwa heshima kubwa. Sasa naomba nimkaribishe Mheshimiwa Mohamed Omar Mchengerwa, mbunge, waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais TAMISEMI, aweze kutoa maelezo mafupi ya utangulizi na baadaye atamkaribisha aliyoandaliwa kwa ajili ya kutoa taarifa ya mradi huu. Mheshimiwa Waziri, kwa heshima kubwa, karibu.
Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, karibu sana mkoa wa Morogoro. Karibu sana katika hospitali yetu ya wilaya hii Gairo. Mheshimiwa Rais, huu ni miongoni mwa miradi ambayo serikali yako katika kipindi cha miaka mitatu na nusu imetekeleza kwa wananchi. Mradi huu Mheshimiwa Rais ni sehemu ya fedha ulitupatia Ofisi ya Rais TAMISEMI takriban shilingi trilioni 1.13. Kati ya fedha hizi bilioni 843 zimetumika kujenga hospitali 129 na shilingi bilioni 283 imetumika kwa ajili ya ununuzi wa vifaa tiba na bilioni 4.1 imetumika kwa ajili ya kutoa mafunzo kwa wataalamu wa afya zaidi ya 570. Mheshimiwa Rais, hospitali yetu hii ya Gairo ni miongoni mwa hospitali zilizonufaika za wilaya, na katika kipindi hiki Mheshimiwa Rais, mpaka kufikia leo majengo zaidi ya 16 yamekamilika na huduma zinaendelea kutolewa katika hospitali yetu hii ya Gairo. Mradi huu Mheshimiwa Rais umetumia takriban shilingi bilioni 4.8, ambapo bilioni 3.5 zimetumika kujenga majengo zaidi ya 16 na bilioni 1.2 imetumika kwa ajili ya ununuzi wa vifaa tiba. Mheshimiwa Rais, kiwango hiki cha fedha kimeweza kusaidia kutolewaji wa huduma ambapo mpaka kufikia leo wagonjwa 12,335 wamepata huduma katika hospitali hii ya wilaya ambayo fedha hizi ulizileta wewe mwenyewe katika halmashauri hii na wilaya hii ya Gairo. Mheshimiwa Rais, wagonjwa 700 wametibiwa. Hawa ni miongoni mwa wagonjwa kutokana na historia na jiografia ya Gairo, wagonjwa wengi wenye waliopata ajali barabarani wanatibiwa hapa. Wagonjwa 700 wametibiwa, lakini akina mama zaidi ya 800 wamejifungua katika hospitali hii ya Gairo. Tunakushukuru kwa kazi kubwa na kazi nzuri ambayo umeifanya kwa Watanzania, hasa wananchi wa kawaida kabisa katika maeneo yetu haya. Kazi hii Mheshimiwa Rais ni kazi kubwa ambayo umeifanya na huduma zinaendelea kutolewa. Naomba nichukue fursa hii Mheshimiwa Rais nimkaribishe mhandisi aliyeandaliwa kwa ajili ya kutoa taarifa ya maelezo ya majengo ambayo tayari yanaendelea kutoa huduma kwa wananchi wa Gairo. Karibu sana.
Asante Mheshimiwa Waziri. Mheshimiwa Rais, shikamoo. Karibu Gairo. Majina yangu naitwa Felix Shaibu Mbepi, ni mhandisi wa wilaya ya Gairo na kaimu idara ya miundombinu. Naomba nikupe maelezo mafupi ya mradi wa hospitali ya wilaya ya Gairo kwa kutumia picha na ramani. Kushoto kwako Mheshimiwa Rais ni mpangilio wa majengo yote ya hospitali ya wilaya ya Gairo pale itakapokuwa imekamilika, na inajumuisha majengo yapatayo 29, na katika majengo haya yaliyoko hapa 16 tayari yameshakamilika kwa gharama ya shilingi bilioni 3 na milioni 565. Kati ya hizo bilioni 3 na milioni 565, Bilioni 3 na milioni 490 ni fedha kutoka serikali kuu na milioni 75 inatoka mapato ya ndani. Naomba nikuonyeshe sasa yale majengo ambayo yameshakamilika kutoka kwenye hii layout ambayo tupo. Eneo hili ndio ile barabara kuu ambayo inaingia eneo la hospitali ambayo tumeingia nayo, tumeingia kupitia hapa na tulipo ni hapa Mheshimiwa Rais. Hili ni jengo la emergency au EMD. Kwenye picha ni hili hapa na hili hapa. Lakini hili hapa ni jengo la OPD wagonjwa wa nje, nalo limeshakamilika, ambalo huku ni hili hapa na hili hapa. Lakini kuna jengo la maabara, hili hapa limekamilika, na huku tayari liko hapa. Na jengo hili Mheshimiwa Rais ni jengo la mionzi ambalo nalo limeshakamilika, huku linaonekana hivi. Na hili hapa Mheshimiwa Rais ni jengo la upasuaji, nalo tayari limeshakamilika na huku linaonekana hivi. Jengo lingine ambalo limekamilika Mheshimiwa Rais ni hili hapa ambalo ni jengo la mama na mtoto, limeshakamilika na huku ni hili hapa. Na jengo hili Mheshimiwa Rais ni jengo la wodi ya watoto, nalo limeshakamilika kati ya yale 16 na huku halijaonekana. Jengo lingine Mheshimiwa Rais ni hili hapa ambalo ni wodi ya upasuaji wanawake, na hii ni wodi ya upasuaji wanaume, nalo limekamilika. Lakini jengo hili ni wodi ya wanawake magonjwa ya kawaida ambao hawajapasuliwa, na hili ni wodi ya wanaume wale ambao hawajapasuliwa. Jengo lingine ambalo limekamilika Mheshimiwa Rais ni jengo la utawala ambalo ni hili hapa, na jengo lingine lilokamilika ni jengo la kufulia liko hapa. Jengo lingine ambalo limekamilika ni jengo la kuhifadhia dawa liko hapa. Jengo lingine ambalo limekamilika Mheshimiwa Rais ni jengo la mochwari au la kuhifadhia miili ya maiti, hili hapa. Na jengo lingine ni nyumba ya mtumishi imejengwa moja ambayo ni 2 in 1, tunaita 2 kwa 1, inabeba familia mbili kwenye nyumba moja, iko hapa. Mheshimiwa Rais, kwa kifupi naomba nishukuru serikali yako kwa kuijali halmashauri ya wilaya ya Gairo kutuletea fedha kwa ajili ya hospitali hii ambayo inaendelea kujengwa, na sisi kama wasaidizi wako tutaendelea kupambana kwa ajili ya kuendeleza maendeleo mbele. Asante sana.
Kila kitu kinafanyika hapa. Mheshimiwa Rais, hapa hospitali yetu ya wilaya ya Gairo inatoa huduma zote. Upasuaji wote unafanyika hapa hapa Gairo, na majengo yote yamekamilika ya upasuaji.
Asante Mheshimiwa Rais, baada ya maelezo ya kitaalamu kutoka kwa mhandisi, kwa heshima kubwa ni kuombe sasa tuelekee kwenye eneo ambalo liko jiwe kwa ajili ya kutufungulia hospitali yetu ya wilaya. Kwenye eneo hili la jiwe nitaomba upande ule wa kushoto mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wa mkoa, alafu kule atabaki waheshimiwa mawaziri wawili. Tutengeneze vi nzuri kidogo, turudi nyuma kidogo. Mheshimiwa mkuu wa mkoa, turudi nyuma kidogo, tutengeneze vi nzuri. Hapo tunaona vizuri, imekaa vizuri. Mheshimiwa Waziri wa TAMISEMI, nitakuomba kwa heshima kubwa utamuongoza Mheshimiwa Rais kusogeza kitambaa kulia na kushoto kama ishara ya ufunguzi rasmi wa jengo hili. 3, 2, 1. Naomba tupige makofi mengi sana na vigelegele. Tanzania oye! Hospitali ya wilaya ya Gairo imezinduliwa na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tarehe 2 mwezi wa 8 2024. Naomba tupige makofi mengi sana. Mheshimiwa Rais, kumbukumbu ni sehemu ya maisha yetu. Baada ya kutufungulia rasmi, kwa heshima kubwa tunakuomba tuelekee kwenye eneo ambalo kuna utepe ambao uko chini ya jengo hili la utawala kama ilivyotolewa maelezo.
Tukatia utepe kama ishara sasa ya jengo hili kufunguliwa rasmi. Namwomba Mheshimiwa Waziri muongoze Mheshimiwa Rais kuelekea katika eneo lenye utepe. Nitaomba katika eneo hilo Mheshimiwa Umi usogee. Mheshimiwa Umi, mwenyekiti wa chama. Mheshimiwa mbunge, sogea kule upande wa Mheshimiwa mkuu wa mkoa. 3, 2, 1. Makofi mengi na vigelegele. Tanzania oye! Asante.
KM Online TV.